Sasa hapa tayari mimi nimeshachora nini? Nimeshachora suruali.
Ndiyo.
Lakini sasa nataka nichore nionyeshe suruali ili kila mtu ajue jinsi ya kukata suruali ya kike. Kwanza kitu kimoja kwenye suruali ya kike na ya kiume, huu mstari huu wa ya kiume huu mstari ungesogea huku, yani ungelala huku kuja hapa. Lakini kwa vile ya kike tunaiachia tu moja kwa moja, tunanyoosha mstari moja kwa moja. Kwenye suruali kitu cha kwanza lazima uanze kupima urefu. Na suruali yetu sisi urefu ni 41, kwa tunapima urefu kuanzia hapa hadi hapa 41. Hii hapa ipo kwenye mstari. Alafu kwa vile hii haina turn up, yani ni kama ni mfumo wa modo, tunaongeza 1.5, inchi 1.5. Tunapima tena upande wetu mwingine wa pili kuanzia hapa 41 hii hapa, alafu tunazidisha huku nchi mbili. Huku tuliweka 1.5, hapa tunaweka nchi mbili. Kwa sababu gani? Kwamba hata tukikunja ile turn up isitokee kwamba hapa kwenye maungio ya paja pakajivuta kuingia ndani. Ndio sababu ya sikuongeza huku na huku pakawa hivi. Ukimaliza hapo, kitu kingine unatakiwa uangalie, kwa sababu hii ni suruali ya kike, sio ya kiume. Na unatakiwa uangalie kwenye suruali ya kike lazima iwe na hips. Hiyo ni lazima. Hata ya kiume ina hips, sema watu weki tu kwenye suruali za kiume, lakini lazima hips iwepo. Sasa unatakiwa uangalie, sisi hips yetu hapa ni kwamba ni 40, hips ni 48. Hips la 48 tukigawanya mara 4 inatuletea 10 na ngapi? 12. Sawa. Kwa hiyo tunataki kabla tujaanza kupima kiuno na vitu vyote vile, tunatakiwa tupime hips. Kitu kingine ambacho tutakacho kikariri ni kwamba hips huwa mara nyingi huwa linageukia, yani huwa linaanza kuzunguka kwenye 9. Kwa ule mzunguko wa hips kutoka kiunoni hapa kuanza kuzunguka mara nyingi huwa ni 9. Lakini unaweza ukapunguza ukaweka 8, ukaweka 7, inategemeana kwa sababu pia hata hii hips pia huwa zimezidiana, kuna zingine zilizo zina muinuko, zingine zikoje, kwa hiyo inategemeana na mtu ambaye unampima, lakini mara nyingi huwa ni 9. Kwa hiyo napima 9 mimi. 9 iko hapa, naweka alama yangu hapa, nageukia huku 9 iko hapa. Kwa hiyo sasa napima nini? Napima hips. Hips ni 12. Sawa? 12 ndio mstari huu hapa wa hips ambao nilikuwa nimeshauweka hapa, nafanya sasa nafanyia review ili na wewe uelewe. Ukishapima hips unatakiwa upime paja. Sawa? Kabla lakini nilikuwa nimeshasahau. Lakini kabla ya vitu vyote hivi hujaanza kupima hips wala nini, unatakiwa kwanza upime kutoka hapa kuja hapa. Yaani kupima flies. Flies mara nyingi huwa ni ya mtoto mdogo ni kuanzia inchi 5 kwenda kwenye inchi 4 kushuka chini. Na ya mtu mzima ni kuanzia kwenye inchi 5.5 kwenda juu. Sasa hii ni nguo ya mtu mzima. Kwa hiyo kama ni nguo ya mtu mzima tunamwekea flies ya inchi 7. Alafu huyu mtu kidogo ana mwili wake, natakiwa tumzidishie huku. Logic kabisa ni inchi 3. Lakini kwa vile huyu ni mtu kidogo ana mwili wake na ni wa kike, lazima tuweke nchi. Mimi nimeweka nchi 4, lakini unaweza kuweka hata nchi 5, sio mbaya. Ila mimi nimeweka nchi 4. Sawa? Kwa hiyo sasa tumepata kwamba zipu iko hapa. Hii tumemuongezea nchi 4, mwisho wa nchi 4 ni hapa. Sawa? Baadaye sasa ndo unapima nini? Ndo unapima hips, alafu unapima nini? Paja. Paja ni 29. Paja 29 tukigawanya mara mbili, paja linagawika mara mbili. Hips inagawika mara 4, paja linagawika mara mbili. 29 tukigawanya mara mbili ni 14 na nusu. 14 na nusu iko hapa. Kwa hiyo tunapima paja 12 iko hapa. Huku tumeshapima, huku tayari tumeshapima hips. Sawa? Tumeshapima hips, tunapima paja. Paja ni inchi 14 na nusu. Kwa hiyo paja imegawika mara mbili, lakini hips tumegawa mara 4. Sasa ukishapima hivi unatakiwa urudi nyuma, yaani si kuanzia hapa kuja hapo, urudi nyuma, rudi nyuma, unarudi, unaweza kurudi inchi 1.5, unaweza kurudi inchi 2, inategemeana na nguo yenyewe. Mimi narudi inchi 2. Sasa ukiangalia inchi 2 iko hapa na pale hips letu sisi liko hapo. Kwa hiyo ukiona hapa utofauti hapa ni kama robo inchi tu hivi.
Kwa hiyo sasa natakiwa tufanyeje? Tuivute ili tuitoe kwenye inchi 2 tulete kwenye inchi 2 na robo ili kwamba ziendane na nini? Na hips. Hips na hii inchi 2 na nusu, hii inchi 2 tuliyoitoa hapa kwenye paja viendane hapa. Sawa? Baada ya hapo unatakiwa upige mstari. Unyoshe mstari wako. Kama nawaambiaga kila leo kwamba fundi lazima uwe na rula. Sawa? Kwa hiyo hapa tunanyoosha mstari wetu hadi hivyo. Baada ya hapo sasa ukishamaliza hapo, kitu kingine ambacho tunatakiwa kufanya, lakini hiki sio umuhimu, ila mimi napendaga sana kuweka mstari hapa kwa sababu natakaga kutenganisha, kujua usawa ukubwa wa huku chini kutakuwaje na huku pia kutakuwaje. Sawa? Lakini hii haina lazima sana, inategemeana. Ukishamaliza kupima hips, umeshapima hips na umetoa ile inchi 2 ya paja iko hapa, kwa unapiga mstari. Kitu kingine unatakiwa sasa upime kiuno sasa. Hapa ndo narudi kwenye kiuno. Hii nguo kiuno ni 38. 37, sorry, ni 37. 37 tukigawanya mara 4 italeta 9 na robo. Sasa uangalie kiuno kimegawika mara 4, hips imegawika mara 4, lakini paja imegawika mara 2. Iko hivyo. Hicho ni kitu cha kuzingatia. Kwa hiyo tunapima, tunaanzia hapa tuliponyoosha huu mstari huu. Tunaanzia hapa kwenye mstari 9 na robo iko 9 na robo iko hapa. Sawa? Hapa tunaongeza nusu inchi ya kushonea. Sawa? Baada ya hapo sasa, hapa kuna alama yetu ile ya hips ambayo hips itakaposhuka. Hapa sasa tunafanyaje? Tunakunja sasa. Yaani tunachonga, yani tunachonga sasa ile hips itakuwaje? Hips tunachonga hivi. Hili ni swala la uchoraji tu, haina eti sijui uchonge nini uchonge nini. Hili ni swala la uchoraji, unachonga tu yani. Sawa? Kwa hiyo mkunjo huu hapa ni mkunjo wa nini? Wa hips. Hili ndio hips yetu itakavyokunja hivi. Baada ya hapo kinachobaki ni kupima sasa upana wa huku chini. Upana wa huku chini ni 20. Kwa hiyo 20 tunaigawa tena mara mbili inakuwa 10. Hapo uongezi chochote huku chini ni 10 hiyo hiyo. Unapima 10, unapima 10. Hakikisha umepanda na hii 10 angalau hata nchi 3 hivi au nchi 2 au 2.5. Unapanda na hiyo hiyo 10. Unaweza ukaweka nani 10 hata yani hapa pote hakikisha ni 10 10 10 10 10 hadi inafika maeneo kama haya, alafu ndio unaanza sasa kupeleka kufata nini? Kufata paja huku. Sawa? Kwa hiyo hapa ndo kuna paja liko hapa. Kwa hiyo huu mstari mimi nimeweka ni hapo kwamba kuangalia upana wa huku paja itabaki itaishia wapi, alafu chini pia itaanza kuteremkia wapi. Unatoka hapo moja kwa moja. Hapa ni wewe swala wewe kuchonga, tunatakeje ni ichongeje, iwe modo ionekaneje, huku ni wewe mwenyewe kufanyeje kuchonga. Kwa hiyo hadi hapo cha mwisho kabisa kinachokuwa kimebaki ni huu mstari hapa. Hapa tumerudi inchi 2 na robo. Kwa nini tumerudi? Tumerudi kwamba tuje tupate nini? Tupate duara hapa. Tupate mkunjo hapa, yani duara kama ile ninalolifanya hapa. Hadi hapa kwenye zipu. Kwa hiyo zipu itaishia hapa na hili ni duara ambalo litakuwa lipo katikati ya mapaja mawili. Lile duara ndo ili hapa. Sasa hili duara litaongezeka baada ya kupata kitambaa cha nyuma. Kwa hiyo hadi hapo kitambaa cha mbele unakuwa umemaliza kukata. Sasa kama ilivyo kawaida kwenye nguo yoyote ile, iwe ya kike iwe ya kiume, kitambaa cha nyuma akinaga mambo mengi sana. Huwa ni simple sana kitambaa cha nyuma. Sasa hapa mimi nimeshachora tayari, lakini lazima nije nifanye kidogo maonyesho au review, nipitie pitie ili na wewe pia ujue kukata kitambaa cha nyuma. Sasa kitambaa cha nyuma kinakatwa kwa kutegemea kitambaa cha mbele. Kwa hiyo unachukua kitambaa chako cha mbele unakilaza kwenye kitambaa chako. Sawa eh? Ukishalaza kama hivyo, labda nisaidie kitu kimoja kwamba hiki kitambaa cha mbele unapokuwa umekata kitambaa kunakuwa kumebaki sehemu nyingine huko. Kwa hiyo unageuza tu kitambaa, lakini sisi tumefanya hivi kwa sababu kwamba ni tunakuja kuonyesha tu jinsi ya kukata.
Ndio maana huwa tumetumia vitambaa viwili tofauti. Sasa ukishaweka hivi tayari, umeweka kitambaa chako kimefiti vizuri, unaanza sasa kupima. Kitu cha kwanza cha wewe kuanza kupima kwanza ni unapima hapa juu. Hapa juu hapa. Hapa juu. Kama ni nguo ya kike, kama ni nguo ya kiume, tuanze na nguo ya kiume. Kama ni nguo ya kiume hapa juu inatakiwa iongezeke inchi 1.5 hadi inchi 2. Mtu kama ni mnene. Inaweza ikaenda hata inchi 2.5, inategemeana na mtu ni mnene kiasi gani. Lakini kama ni nguo ya kike, inategemeana umwangalie mtu yukoje. Unaweza ukamwekea inchi 3, unaweza ukamwekea inchi 4, inategemeana na mtu mwenyewe alivyo yani. Kitu kingine ni kwamba huku lazima tupime. Yaani kutoka hapa hadi hapa lazima tupime. Kwa hiyo sasa kwa kuanzia huku chini. Huku chini mara nyingi huwa ni inchi mbili mbili, unapanda hadi kuja huku juu inchi mbili mbili, wengine inchi 2.5, lakini kama mimi nashona modo, suruali ya modo mimi nawekaga 1.25 au 1.5 huku nyuma. Lakini sisi hapa tuweke inchi mbili mbili, sawa? Tunapima inchi 2 kutoka inchi 2 hapa tunakuja nayo inchi 2 ikifika hapa huku hapa kwenye paja, yani kwenye paja. Hapa ndio kwenye paja hili la nyuma liko hapa. Kwa hiyo paja pia la nyuma linaendana na paja la mbele hili. Kwa hiyo hapa kwenye paja unaweza kuweka inchi 2 hiyo hiyo, unaweza kuweka 2.5, lakini kwa vile huyu ni mtu kidogo ni mnene, mimi namwekea inchi 3. Namwekea inchi 3 kamili. Sawa? Baada ya hapo sasa unakuja unapima kiuno. Kiuno ni kama tulivyopima kitambaa cha mbele kwamba kiuno ni 9.25. Sawa, 9.25 iko hapa. Kwa hiyo hapa nyuma tunaongeza. Kwa hapo nyuma unaweza kuongeza inchi 2, unaweza kuongeza 2.5, sio mbaya. Sasa hapa tunaweka 2.5. Sasa tukishaweka 2.5, kitu ambacho kinahitajika hapa ni kwamba tunanyoosha sasa mstari kutoka wapi? Kutoka kwenye ile paja la mbele. Paja la mbele liko hapa. Kwa hiyo tunanyoosha mstari wetu kutoka hapa kuja hadi hapa tulipoongeza hii 2.5, napita moja kwa moja hadi juu. Sawa? Hapa juu ni pale ambapo tutaongeza sasa nini? Hii tutazidisha hii inchi 3 au 3.5 tuliyoweka. Sisi nguo yetu imeanzia hapa. Kwa hiyo hapa tumeongeza inchi 3.5. Kwa hiyo inchi 3.5 inatoka hapa moja kwa moja hadi hapa mwisho, mwanzo wa kitambaa chetu cha mbele. Kwa hiyo hadi hapo unachora sasa kama unavyoona ilivyochorwa, inakuja hivi, inaenda hivi. Sorry, nilikuwa sijakwambia hapa. Ukisha piga huo mstari kutoka hapa kuja hapa juu. Kwa hiyo hapo unafanya kama vile vile tulivyofanya pale mbele kwamba unakunja tu kiduara hivi, unakunja kiduara basi. Na hapa pia inaenda hivyo hadi chini. Kwa hiyo sasa hadi hapo unakuwa tayari umeshamaliza. Hapa pia kama nguo ni ya ipsi unatakiwa pia uichonge kama hivi, ifatishe ile ipsi la kitambaa kile cha mbele. Kwa hiyo hivyo ni simple tu. Kwa hapo kitu cha kucheza nacho ni hapa, ni hapa, hapa kwenye paja na hapo mbele. Basi unakuwa umemaliza kukata kitambaa cha nyuma pia, na unakuwa umemaliza kukata pia suruali yako ya kike. Ni wewe sasa kama unataka labda uitengeneze jeje, labda uitengenezeje. Jeje ni kitu ambacho ni kipana tu, wewe unaweza ukazidisha tu vipimo vya huku chini, basi ikawa jeje moja kwa moja. Hadi hapo tumefika mwisho wa kupima suruali.